Hamjasikia mgombea akizungumza, inawezekana kumbukumbu haziko sawa sawa. Mgombea amekemea masuala ya rushwa, amekemea masuala ya ufisadi, na kuthibitisha hilo zaidi, ukisoma katiba ya Chama cha Mapinduzi na ukisoma ilani ya uchaguzi ya CCM sehemu ya pili kifungu cha 47 imeeleza wazi jinsi ambavyo tunakwenda kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa na mifumo ya rushwa. Mfano, taasisi kama TAKUKURU ilianzishwa chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, sio chama kingine, na ile ndio inayohusika na kuzuia na kupambana na rushwa. Ukienda kwenye haki za binadamu, nchi yetu inaheshimu haki za binadamu, na serikali imekuwa ikichukua hatua kwa wezi, wabadhirifu na wala rushwa, na wengine wamefungwa, na nyinyi mnajua. Kazi ya CCM katika rushwa ni kukemea rushwa. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema rushwa ni kansa. Tangu utawala wa awamu ya kwanza kulikuwa na rushwa mpaka ikapewa jina inaitwa nini? Kansa. Mwalimu alipambana, Mzee Mwinyi amepambana, Mzee Mkapa amepambana, Mzee JK amepambana, Mzee Magufuli akiwa na mgombea mwenza Dr. Samia Suluhu Hassan wamepambana, na leo mapambano yanaendelea ya kupambana na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo akisimama mtu akasema hatuoni, hakuna hatua zinachukuliwa, hatua zinachukuliwa, hatua zinachukuliwa. Na ndio maana leo kwa kuziba mianya ya rushwa, kuna mtu hapa ameongelea kwamba tunaona mapato awamu hiyo miaka kabla miaka minne ilikuwa ni 1.8 trillion, sasa hivi tunaona ni 2.47 trillion. Sio hiyo tu, Disemba ilikuwa ni 2.5 trillion, baada ya mianya ya rushwa kufanya nini? Kuzibwa na kudhibitiwa. Mifumo, Dr. Samia alikuwa anasema kila mara, mifumo nataka isomane, ndio mapato haya ya trilioni zaidi ya 2.5, 3.5 yanapanda kila siku. Kwa nini? Rushwa imedhibitiwa. Leo tunaongelea miradi inakamilika kwa wakati. Kwa nini? Kwa sababu rushwa imedhibitiwa. Zamani mradi unaweza ukaenda halmashauri, hakuna usimamizi mzuri, hela imefika, jengo halijaisha. Sasa hivi hela inapelekwa kwenye shule, madarasa yanajengwa, yanaisha kwa wakati, watoto wanasoma madarasani. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kwenye rushwa inakemea rushwa kwa 100%. Kwa hiyo hilo niwatoe hofu ndugu zangu kwamba tutaendelea kusimamia nidhamu ya fedha ya serikali. Tutazidi kuchukua hatua kwa wabadhirifu na wezi. Na ukisoma ripoti ya CAG ya mwaka huu, makosa na mapungufu yamepungua kwa asilimia kubwa tofauti na kipindi cha nyuma. Maana yake ni kwamba serikali ipo kazini, na sisi kama chama wajibu wetu ni kuisimamia serikali ifanye kazi ambayo imetumwa na chama kupitia ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo lingine.